Hapa katika mkutano wa pili wa BRELA, kwa maana kwamba mwaka jana tumeanza mkutano, tuliufanya mkutano wa kwanza ambao pamoja na mambo mengine ulijadili shughuli mbalimbali ambazo BRELA tumekuwa tukifanya ndani ya taasisi yetu. Kwa hiyo ni utaratibu ambao tumejiwekea wa kukutana na wadau wetu. Lengo kuu hasa ni kujadiliana masuala mbalimbali ya tulipotoka, tulipo na tunapoelekea.
Nimejifunza vitu tofauti tofauti juu ya mifumo ambayo serikali inajaribu kuweza kuikutanisha kuweza kuwa na kitu kiwa kimoja. Kwa mfano kwenye mifumo hii ya BRELA, ukiingia kwenye system ya ORS sasa hivi unaweza kupata more information kwa sababu system inakuwa ina integrate na TRA, ina integrate na NIDA ili kuweza kuwezesha mteja ambaye anaweza kutaka kusajili kampuni kuwa na taarifa moja.
Mimi bahati nzuri, huu ni mkutano wangu wa kwanza kushiriki, na niseme ukweli tu, kwa kweli, kwanza nimevutiwa na maandalizi mkutano jinsi ulivyoandaliwa. Hauna mada nyingi, hauna mambo mengi, ukiacha vile vitu ambavyo vilikuwa vimeandaliwa kwa leo, lakini wateja, yani kwa maana ya wadau wameweza kushiriki mkutano huu wakiwa nje ya kikao na wale waliokuwa ndani ya kikao, na wengine wameweza kuuliza maswali.
Mkutano umekuwa mzuri nafikiri, na kitendo cha kuwa na watu kutoka sehemu tofauti tofauti, watu wa data privacy, data wa nini, imeweza kucover topic inayozungumziwa leo. Kwa hiyo na imekuwa ni kikao kizuri sana, kimekuwa na interaction, kimekuwa kizuri, nimekifurahia.
Lakini maboresho mengi zaidi yanaweza yakafanyika kwenye kuensure kwamba taarifa zinapatikana kwa uharaka zaidi na kwa ufasaha. Sio kwamba tuharakishe alafu tukakosea, lakini vitu viende kwa uharaka na pia kwa ubora na quality inayohitajika.
Kwa vile swala la uendeshaji wa taasisi ni endelevu, tunaendelea kupokea maoni kutoka kwa wadau wetu na wale wote ambao wanajisikia kwamba wanataka kuchangia kitu fulani, basi waendelee kuangalia mitandao yetu ya kijamii, na kule sisi wanapoposti na sisi tunajibu hapo hapo.
BRELA.